Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli yako pendwa inakuletea historia ya kuzaliwa kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Uinjilishaji ni safari iliyojaa utajiri unaowezesha taifa la Mungu kuonja utamu wa Injili Yesu Kristo inayogusa kila nyanja ya maisha ya wale wanaohubiriwa. Kupitia uinjilishaji, watu wanaalikwa kushiriki katika jumuiya inayolengwa kuhubiri kupitia maisha wanajumuiya wenyewe, kujitoa kumtumikia Mungu na watu na kuwa mashuhuda wa ufalme wa Mungu. Kutokana na jukumu hili muhimu, kanisa linatimiza wajibu wake wa kuinjilisha katika maeneo mbalimbali kwa kuleta karibu huduma za kiroho kuanzia ngazi ya jimbo kushuka chini. Jimbo Kuu la Arusha ni tunda la uinjilishaji wa shirika la Roho Mtakatifu katika kanda ya kaskazini. Imani imepokelewa vizuri na jitihada za uinjilishaji zinapamba moto. Jimbo Kuu la Arusha limepambwa kwa utajiri mkubwa wa rasilimali watu, lakini pia rasilimali vitu. Sehemu kubwa ya jimbo ni Wamasai, licha historia yao nzuri huwa wanahamahama kwa ajili ya kujikimu maisha pamoja na mifugo yao. Jiografia ya Jimbo Kuu la Arusha. Jiji la Arusha, ambapo pia ni makao makuu ya Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki, umoja unaoundwa na nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini na Tanzania. Umoja huu unakuwa kwa kasi sana kwa idadi ya watu, siasa na uchumi. Arusha ni mji wa tatu kwa ukuaji wa sekta hizo baada ya miji ya Dar es Salaam na Mwanza. Kwa upande wa kanisa Katoliki, Jimbo Kuu la Arusha la idadi ya waamini wa Katoliki takribani 536,996. Mlima Meru wenye urefu wa mita 4565 unaonekana katika sehemu nyingi za jimbo la Arusha lililoko katika mikoa ya Arusha na Manyara kwa sasa. Jimbo la Arusha linajumuisha jiji la Arusha, wilaya za Meru, Arusha mjini, Ngorongoro, Monduli, Longido, Kiteto na Simanjiro. Jimbo hili linapakana na nchi ya Kenya kwa upande wa kaskazini, Moshi na Same kwa upande wa mashariki, Tanga, Morogoro na Dodoma kwa upande wa kusini, Mbulu kwa upande wa kusini magharibi na Musoma na Shinyanga kwa upande wa kaskazini magharibi. Wenyeji wa eneo la Jimbo Kuu Katoliki la Arusha ni kabila la Wamasai ambao ni wengi wa wakazi wote wa Jimbo Kuu la Arusha. Makabila mengine ni Wameru, Wasonjo na kuna wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali ya nchi na kutoka nchi mbalimbali za nje ya Tanzania. Ukristo ulivyoingia Arusha. Neno la Mungu lilitangazwa Arusha kwa mara ya kwanza mwanzoni mwa karne iliyopita, yaani karne 20, mnamo mwaka wa 1901 kupitia wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu. Mapadri Agusti pamoja na Padri Roma walikuwa wa kwanza kufika sehemu za Arusha. Mapadri hao walitokea Moshi na walifika Arusha. Wakati huo kulikuwa na mafarakano na vita baina ya wenyeji na ilibidi mapadri hao warudi Moshi. Baadaye vita kuu ya kwanza ilizuia mapadri kurudi tena. Mnamo mwaka 1926, Askofu Henry Gorathi wa Jimbo Katoliki la Moshi alimtuma Padri Francis Griffin na Padri Cromer kuanzisha misioni Arusha. Misioni hiyo ilianzishwa na aliwekwa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu kwa msimamizi wake. Kanisa hili lilivuta nyoyo za watu na mwaka uliofuata serikali ilitoa hekari 10 kwa misioni na Padri Griffin alianza kujenga nyumba. Kabla hajamaliza ujenzi wa nyumba, Padri Griffin alihamishwa kurudi Moshi na badala yake akaja Padri Asman. Idadi ya waamini wa Katoliki iliongezeka siku kwa siku, hivyo mwaka wa 1930 misioni ilianza kujenga jengo kubwa la futi 54 kwa futi 19 na baada ya miaka 6 tu walianza kujenga kanisa kubwa la kudumu. Neno la Mungu lilianza kuweka mizizi kwa upesi na watu wengi walivutwa kumwamini Mungu na kupata ubatizo. Usa River ilikuwa kigango cha kwanza cha misioni ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, ingawa mwaka wa 1930 misioni za Arusha ilikuwa bado changa. Padri Asmani alianza kazi za kitume huko Usa River ambapo walimuita Padri Athumani kwa sababu walikuwa hasa Waislamu pamoja na watu wengine waliofuata dini ya asili. Mwaka wa 1933 Martin Lobuganda ambaye alibatizwa alipelekwa na Padri Wigendorf kusoma kwa muda wa miaka 2 katika shule ya dini hapo Arusha awe katekista huko Usa River. Askofu Gorath alifariki Desemba mwaka 1931 na Askofu Joseph Bryan aliteuliwa mwezi wa Novemba mwaka 1932 awe askofu wa vikarieti ya Kilimanjaro. Askofu huyo alinunua uwanja pamoja na nyumba huko Usa River toka kwa mgoa mmoja kwa jina la Miranda, mahali ambapo kwa sasa ni seminari ya shirika la Roho Mtakatifu.
Hapo ilijengwa shule ya kuwafundishia wanafunzi pamoja na kusali kila Jumapili, isipokuwa Jumapili ya kwanza ya mwezi ambapo Wakristo walienda Arusha kwa miguu kuhudhuria misa. Mnamo mwaka wa 1938 Padri Wingedofu aliondoka akaja Padri Andrew Kafefe kutoka Kondoa Irangi. Alikuwa anaenda Usa River Jumapili ile ya kwanza kufanya misa. Mwaka wa 1939 Padri Kafefe aliondoka Arusha na badala yake mapadri wawili wa Kimarekani, Padri White pamoja na Padri Simon Starkey, wakaenda jimbo la Arusha. Baada ya kufika Arusha mwaka 1939, Padri White alianzisha kuzuru vijiji vya Monduli na Loliondo. Mnamo mwaka 1953, mapadri Durkin na Hillman walijenga kanisa huko Monduli na mwaka wa 1954 kule Loliondo. Mapadri Joseph McGinley na James Burke walianza kukaa mishoni ya Loliondo mwaka wa 1956. Mwaka huo huo Padri Michael Witte wa Taveta alifika Usa River kuanza shule ya ufundi na kuhudumia Wakristo katika sehemu za mashariki ya Arusha. Mnamo mwaka wa 1959 mapadri Eugene Hillman na Edward Kelly walihamia Monduli. Na mwaka 1961 mapadri Francis McGowan na William Jackson walianza kukaa kule Kijungu. Muda huo shule za dini zilianzishwa pale Nainokanoka, Enduleni, Sonjo, Kibaya na Berera na Mto wa Mbu. Shule za msingi zilifunguliwa kule sehemu za Ngorongoro, Simanjiro, Olmologi, Samunge na Ngaramtoni. Kanisa liliendelea kufungua shule nyingine kule Mondorosi, Malambo, Kisangiro, Gelai, Monduli Juu, Makame na Kiteto. Huduma za utabibu ziliendelea kuenea katika sehemu mbalimbali. Kwa ujumla kulikuwa na parokia sita tu, nazo ni parokia Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, parokia ya Usa River, parokia ya Loliondo, parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Monduli, parokia ya Mto wa Mbu pamoja na parokia ya Kijungu. Mnamo mwaka wa 1963 idadi ya Wakatoliki na wafanyakazi wa kitume iliongezeka na imani ilizidi kukomaa vya kutosha. Hivyo lilionekana hitaji la kuanzisha jimbo jingine kutoka jimbo la Moshi, na ndipo likazaliwa jimbo la Arusha kwa huduma ya karibu ya kiroho na kukuza imani ya waamini wa Arusha. Hivyo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1963 Baba Mtakatifu Yohane wa 23 alitamka rasmi jimbo la Arusha na kumteua Padri Dennis Durning kuwa askofu wa kwanza wa jimbo hilo jipya. Na hii ndio historia ya kuzaliwa kwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Katika makala inayofuata tutakuletea orodha ya maaskofu walioongoza Jimbo Kuu Katoliki la Arusha kuanzia awamu ya kwanza mwaka 1963 mpaka sasa mwaka 2024. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.